Seneta James Orengo ni mojawapo tu ya wanasiasa wakongwe ambao wamesalia tisti katika siasa za Kenya. Orengo alikuwemo tangia miaka ya 90 akipigania haki za wananchi, sana sana akianza kama mwana kijana ambaye alikuwa akipigania haki za vijana wakati huo katika taifa la Kenya. Jana akiwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kisumu ambapo aliwasili kuendeleza nyakati zake za kupinga serikali ya Rais Ruto. Orengo akizungumzia maandamano ambayo yamepangwa na vijana wa Gen Z tarehe 25 mwezi huu ambao ni Alhamisi ijayo. Orengo amedefend maandamano hayo ya commemorate ama kukumbuka wale wahanga wa maandamano hayo mwaka 2024, katika yale maandamano ya Gen Z yalikuwa wanapinga finance bill ya mwaka 2024. Orengo amesema kwamba maandamano hayo yanaongozwa na familia ambazo zinaomboleza zikitafuta haki kwa vifo vya wapendwa wao ambao hadi wa leo inasemekana kwamba serikali haijaweza kuwapatia their dues. Orengo pia on the other side amezungumzia bill ya mwaka huu akisema kwamba the minority members voted for the bill and it passed just because the majority did not show up. In his claims, anasema kwamba ingekuwa wale 187 ambao wali boycott ama wali abort kutopiga kura kwa bill ya finance mwaka 2026, basi haki ya Wakenya ingeonekana katika voti ile. Na amezungumzia kuhusu viongozi ama wanasiasa ambao wanajifanya kuwa wanatetea haki za mwananchi wa kawaida, lakini chini chini wanapigania tu tumbo lao. Seneta amehakikishia vijana wa Gen Z kwamba Alhamisi atakuwa barabarani kuongoza maandamano yale, na pia akarequest government to offer security services to the Kenyan people, to the businesses of the Kenyan people, so that the looters or the goons hawataingilia maandamano yale. We commemorate the deaths of the Kenyan youths who died in 2024 wakipinga ile bill, na tarehe 25 tutakuwa hapa na wewe moja kwa moja kutoka miji tofauti nchini tukiangazia ama tukiangalia hali ilivyo katika mitaa na miji katika taifa la Kenya. Kutoka M24, langu jina Moenga Gideon.